Kila sauti ama kila wimbo uwange inatulead kuabudu. Okay, iwe wimbo ya dunia, iwe wimbo ya kanisa, iwe wimbo ya wapi, zote uwanga zinatulead kuabudu. Shida ni je, inakulead kuabudu nini? Because kuna nyimbo ambazo zinaimba na inakulead kuabudu miungu bila wewe kujua unaabudu miungu. Because tukisoma from the book of Daniel chapter 5 verse 1 mpaka 6 tutagundua kwamba ule mfalme alikuwa ameagiza kwamba mtu yote akisikia sauti na wimbo ikilia wote wainame na kuabudu. So kupitia nyimbo kuna uwezekano mkubwa sana uwange unaabudu in the spirit bila kujua unaabudu shetani ama unaabudu miungu fulani through the song. So as we know, shetani alikuanga ni one of the pioneers na one of the people ambao walikuwa wametengenezwa kwa ajili ya muziki pale mbinguni, na shetani alikuwa akiinua bawa yake moja hivi, sauti na nyimbo tofauti tofauti zilikuwa zinatoka zinafanya malaika wanaabudu sana mbinguni, kumaanisha shetani ako na hekima sana ya music. That's why music imefanya wengi wetu tumeweza kupotea kidogo, okay? So music iko na power, so music iko na agenda fiche na inafanya wasee tunaabudu secretly bila kujua tunaabudu nini. So kuna watu ambao tuna mpaka kuna gospel zimekuja za kisasa ambazo ukisikia kwa umakini utagundua kwamba sio Mungu anaabudiwa pale, bali ni mambo tofauti yanaabudiwa. So in anything we do ensure that